A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan Karim. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia amali njema tupasayo kuzitekeleza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa, amali ya kwanza tupasayo kutekeleza katika mwezi huu wa Ramadhani ni kufunga saum kwa iman na matarajio ili kufutiwa nini? Madhambi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga Ramadhan kwa iman na kutaraji malipo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na haya yani yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Ama amali njema ya pili tupasaye kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni qiyamul layl, kusimama usiku katika swala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesimama kwa swala ya usiku kwa iman na kutaraji malipo atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na haya kadhalika yamepokewa na yameripotiwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Amali ya tatu tupasayo kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kutoa sadaka, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatara swaiman kana lahu mithlu ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri swaim shay'an. Akhrajahu Ahmad wa An-Nasai. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira kama ujira wake bila ya kupungua chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Na haya yamepokewa na Imam Ahmad na Imam An-Nasai. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anasema katika Quran, Surat Al-Insan, aya ya 8 hadi ya 12, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wanawalisha chakula juu ya kukipenda kwake maskini, mayatima na hata mateka. Hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya wajhillah, hatukusudii kwenyu jazaa, yani malipo, wala shukurani. Sisi tuna hofu kutoka kwa Rabu wetu siku ya yani masononeko ngumu na ndefu mno. Basi Allah atawakinga na shari ya siku hiyo na atawapa nuru ya ujamali na furaha. Atawalipa kwa sababu ya kusubiri kwao janna na nguo za harir. Dada zangu katika imani, amali ya tano tunapaswa kufanya katika mwezi wa Ramadhani ni kusoma Qur'an kwa wingi na kujifunza maana yake. Dada zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi yani ulioteremshwa Qur'an, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 185, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'an ili iwe mwongozo kwa watu na hoja bayana, yani iliyo wazi za mwongozo na upambanuo wa haki na nini na batil. Dada zangu katika imani, kadhalika dada zangu katika iman, yani yatupasa kujitahidi yani sana, yani na tuzidishe yani kusoma Qur'an na kuhitimisha japo mara moja katika mwezi huu, kwani Jibril alayhi salam alikuwa akimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumsikiliza na kumfundisha Qur'an katika mwezi wa Ramadhan. Vile vile dada zangu katika iman, salafu salih, yani watu wema waliotangulia, yani miongoni mwao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijihimiza yani sana kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan, na sisi tujibidishe inshallah kusoma Qur'an na kujifunza kadhalika maana yake. Jambo la sita dada zangu katika imani ambalo kwamba inatupasa sisi, au amali ya sita inatupasa sisi kutekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ana Anas an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man salla al-fajr fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta yatla'u ash-shamsu thumma salla rak'atayn kanat ajrih, yani ajrahu, yani kahajjatin wa umratin tammati tammatin tammatin, rawahu at-Tirmidhi. Yani imetoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayeswali alfajiri katika jamaa kisha akakaa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka likachomoza jua, kisha akaswali raka mbili, atapata ujira kama ujira wa kwenda haji na umra ulio kamili kamili kamili. Kwa hivyo dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Kumdhukuru Allah hapa dada zangu katika imani inamaanisha ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo dada zangu katika imani, kuswali jamaa kumesisitizwa kwa wanaume, ama kwa mwanamke anaweza naye kupata ujira wa thawabu zilizotajwa akiswali nyumbani kwake kama alivyosema Imam yani Ibn Baz, kama alivyosema Imam Ibn Baz, yani mwanamke kadhalika anaweza ya kupata yani thawabu yake, yani baada ya kuulizwa, aliulizwa Imam Ibn Baz, na baada ya kuulizwa jambo hilo akasema naam, inatarajiwa kwake hivyo, yani mwanamke kadhalika afanye ibada zake na kuswali nyumbani na atapata thawabu kadhalika hiyo hiyo, na inatarajiwa kwake pia khair kubwa. Na thawabu hizo za kama haji na umra, dada zangu katika imani, ni katika yani siku za kawaida tu, dada zangu katika imani, siku za kawaida mtu akijibidisha, kama ni mwanamke akaswali kwake nyumbani na akakaa akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na akaswali raka mbili, kadhalika anapata hiyo thawabu kama ya haji na umra. Na ikiwa ni mwanaume akiwa na mazoea ya kuswali katika jamaa na kisha akakaa akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala hadi likachomoza jua na akaswali raka zake mbili, kadhalika anapata ajiri hiyo ya kama ya umra na haji. Dada zangu katika imani, na thawabu hiyo anazipata mtu kwa siku za kawaida tu. Je, katika mwezi wa Ramadhani itakuwa ni thawabu iliyoje? Kwa hivyo dada zangu katika imani, tusiache fursa hii itupite. Tukishindwa kuitekeleza kila siku, basi tuifanye kila wiki mara moja, na hapo tutakuwa na thawabu za haji na umra mara nne kwa mwezi. Na tukiendelea hivyo mpaka yani mwaka mzima, basi tutakuwa na thawabu za haji na umra mara yani 48 kwa mwaka. Dada zangu katika imani. Kadhalika amali ya sita ambayo kwamba yapaswa yani yatupasa kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kubakia msikitini kwa ajili ya itikafu. An Aisha radhiallahu anha kana nabii sallallahu alaihi wasallam ya'takif yani kulli ramadhanin 10 ayamin falamma kana al'amu alladhi qubida fihi i'takafa 20 yawman Akhrajahu al-Bukhari. Dada zangu katika iman, yani kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikaf kila Ramadhan katika siku 10 za mwisho, na mwaka ambao aliondoka duniani alikaa itikaf siku 20. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika iman, ukiwa katika itikaf unaweza kutekeleza amali nyingi, yani zitakazo kufanya yani ubakie katika iman, yani katika uchamungu na iman kuzidi moyoni. Utaweza kusoma Qur'an kwa wingi, kuswali swala za sunna, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba dua na maghfira. Pia fadhila za itikaf zinazidi inapokuwa katika 10 la mwisho kwa sababu ya nini? Ya usiku mtukufu wa Lailatul Qadr. Dada zangu katika imani. Kadhalika amali ya 8 ambayo kwamba inatupasa kutekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni umra katika mwezi wa Ramadhan. Ukiwa na uwezo, dada zangu katika imani, kutekeleza yani ya kutekeleza umra, basi unaweza kuitekeleza katika mwezi huu wa Ramadhan, kwani imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba thawabu za kutekeleza umra katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni sawa na thawabu za kutekeleza haji, kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umratu fi Ramadhan ta'dilu hijjatun, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umra, kufanya umra au kutekeleza ibada ya umra katika Ramadhan ni sawa na thawabu ya hija. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Ama amali ya 9 tunayopaswa kutekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kupata baraka za kula suhur, yani kula nini? Dako. Kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi suhuri barakatun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleni dako, kwani katika huko kula dako kuna baraka. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na amali ya 10 ambayo kwamba tunapaswa kutekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kuomba dua kwa wingi sana. Ramadhan, dada zangu katika imani, ni mwezi wa dua. Allah subhanahu wa ta'ala anataja kuhusu kuomba dua baada ya yani kutufaradhishia saum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya 186, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu kwa ujuzi, naitikia dua ya muombaji anaponiomba. Basi waniitikie mimi na waniamini mimi, ili wapate nini? Ili wapate kuongoka. Dada zangu katika imani, amali ya 11 tunapaswa kutekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuomba maghfira na toba. Dada zangu katika imani, tuombe maghfira na toba kabla ya alfajiri. Kufanya hivi yani kutakuwa yani tutakuwa miongoni mwa waja wema anaowasifu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran kama ilivyokuja katika Surat Adh-Dhariyat aya ya 18, wabil asharihim yastaghfirun, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Dada zangu katika imani, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huteremka nyakati hizo katika mbingu ya kwanza kwa dalili ya hadithi ifuatayo: anna Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhiru yaqul man yad'uni fa astajib lahu min waman yani yasaluni fa'atiyahu waman yastaghfiruni fa'aghfir lahu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kadhalika yani imetoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah tabaraka wa taala huteremka kila siku katika mbingu ya dunia inapobakia thuluth ya mwisho ya usiku, na husema, nani ananiomba nimtakabalie, Nani ana shida nimtekelezee, nani ananiomba maghfira nimghufirie. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, kadhalika jambo la amali ya 12 tunaipasa kutekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuunga undugu na jamaa. Jambo muhimu kulitekeleza dada zangu katika imani. Jambo hili ni jambo muhimu, yani kulitekeleza siku zote, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kwa anayekata mawasiliano na ndugu au jamaa. Arrahim muallaqatun bil arsh taqul man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani fuko la uzazi linaning'inia katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, linasema atakayeniunga Allah subhanahu wa ta'ala atamuunga, na atakayenitenga naye Allah subhanahu wa ta'ala atamtenga. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na jambo la 13 tunalopasa kulitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukesha siku 10 za mwisho. Dada zangu katika iman, tutaweza kudiriki Lailatul Qadri sote, usiku ambao ibada yake ni bora kuliko ibada yani tutakazozifanya miezi 1000, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura Al-Qadar sura nambari 97, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Yani hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadr, na ni nini kitakachokujulisha ni nini yani Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Wanateremka humo malaika na arruh Jibril alayhi salam kwa idhini ya Rabb wao kwa kila jambo, yani amani mpaka kuchomoza alfajiri. Dada zangu katika iman, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufik kutekeleza yote hayo na atutakabalie sote. Shukran jazila wa barakallahu fikum.